Asante sana. Asante sana basi wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wananzengo, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia kuhakikisha tunapata maarifa na taarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga, ni maisha ya michongo michongo, ni maisha ya kitapeli. Niseme asanteni sana. Sasa huku sisi tuliko tupo kama tupo, lakini tulikuwepo, nikimaanisha kwamba tulikuwepo huko tutokako, yani ni amani amani tu kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago, nikimaanisha kwamba mambo bado ni mpekeche mpekeche, mambo bado ni mukide mukide, mambo bado ya moto, na kama ninavyosema ya kwamba basi fahamu kwamba ya moto ni moto, lakini vile vile nawakumbusha kwamba basi yajayo hayafurahishi tena, isipokuwa niwakumbusha kwamba yajayo yatakushangaza, kama nilivyowaambia mwaka jana ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu, hivyo watu lazima wajiandae kisaikolojia. Lazima watu wajiandae kisaikolojia kama ambavyo nimewaambia mwaka jana. Wale wazee wa mpekeche mpekeche ama wazee wa mukide mukide, wale ambao tunamaanisha kwamba dawa ya moto ni moto, nazungumzia Wagner ama PMC, vijana wa mzee Prigozhin ambaye kwa sasa ni marehemu, alipata ajali yeye na viongozi wengine saba wa ngazi za juu, viongozi saba wa ngazi za juu kabisa wa Wagner, wale wote walipata ajali huko nchini Urusi. Lakini hata hivyo bado kundi hilo limeendelea kuwepo na limeendelea kufanya kazi kama inavyotakiwa. Sasa taarifa ni kwamba usiyempenda kaja, ndivyo ambavyo watu wanavyosema Waswahili kwamba usiyempenda kaja. Tumeona Wagner baada ya ile mfukuto mfukuto, baada ya zile figisu figisu, sogonya sogonya kati ya Prigozhin na Vladimir Putin, basi Wagner alihamishwa huko Belarus. Tukaona baada Wagner baada ya kuhamia Belarus kidogo wakataka kuleta shida na songo mbingo katika mpaka wa Belarus na Poland. Mambo yakawa sio mambo, Poland akavurugwa, Marekani akavurugwa, wakasogeza vikosi 1000 mpakani mwa Poland na Belarus, kidogo nguo kuchanika, yani patashika kidogo kiwake kati ya Poland na taifa la Belarus juu ya uwepo wa Wagner. Lakini hayo yakapita. Baada ya kupita sasa, taarifa ni kwamba mtoto wa nyoka sio nyoka, mtoto wa nyoka ni nyokolo. Mtoto wa nyoka sio nyoka, mtoto wa nyoka ni nyokolo, nikimaanisha kwamba Wagner, taarifa ambazo zimetoka na wiki hii, Wagner wamesharudi mzigoni. Wagner hawa wale ambao walimfundisha adabu walimfundisha adabu Marekani, wakamfundisha adabu Umoja wa Ulaya, wakamfundisha adabu Ukraine, wakafundisha adabu mamluki, wakafundisha wale wahuni, wakafundisha adabu pale Bakhmut, yale ilikuwa ni tetele. Pale Bakhmut ilikuwa ni tetele, nipige nikupige, weka chuma weka jiwe, mpaka vita vinaisha. Zaidi ya wanajeshi 360,000 walikuwa wamekwisha poteza maisha kwa upande wa Ukraine, na wengine zaidi ya wanajeshi 260,000 walikuwa ni majeruhi. Lakini tangu vita vianze mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, mpaka sasa ni kwamba kuna majeruhi zaidi ya 1,500,000 na kuna marehemu zaidi ya 600,000 ambao tayari wamekwisha aga dunia kwa sababu tu ya Zelensky, kiongozi kibaraka wa Wayahudi, kibaraka wa michongo, kibaraka wa Marekani, kibaraka wa michongo michongo, ambaye ameamua kutumika na Marekani kuwatoa wananchi wake kafara. Ameamua kusimamia maslahi ya Marekani na sio maslahi ya watu wake wa Ukraine. Kibaraka huyu mwisho wa siku ni kwamba anakula kipigo ama kipondo ama kipigo cha mbwa koko ama kipigo cha mbwa mwitu. Sasa wale watoto wa mpekeche mpekeche Wagner wamerudi mzigoni. Maana tulisikia hapo katikati, usijui Zelensky amechukua baadhi ya vijiji, alichukua baadhi ya vijiji. Zelensky amekomboa baadhi ya vijiji huko Bakhmut, na taarifa zikazuka ya kwamba eti Bakhmut imechukuliwa na manyang'au. Taarifa zikawa zimesambaa kwamba Bakhmut imechukuliwa na manyang'au. Kwenda mwana kwenda mwana ekulaniwa. Labda sio katika mkono wa Vladimir Putin. Nasema kwenda mwana kwenda, mwana kulaaniwa, labda sio katika mkono wa Vladimir Putin. Putin alishakula kiapo, alishazungumza na akayazungumza ya kuzungumza tarehe hizo 30 mwezi wa 9 mwaka jana, akazungumza akasema kwamba tutalinda mipaka yetu, tutailinda mipaka yetu kwa kila rasilimali tulio nayo, Sasa akasema kuanzia sasa na kuendelea, hii Donbas yote, Zaporizhia, Kherson, Donetsk, Luhansk kwa ujumla wake, kuanzia sasa na kuendelea, haya ni majimbo ya Urusi milele na milele, na wote itikieni amina. Watu wakaitikia amen pale Moscow pale kwenye shule wakaitikia amen, kama ilivyo mwaka 2014 baada ya kuchukua Crimea, Vladimir Putin alihutubia akasema Crimea ni ya kwetu, ilikuwa ya kwetu na itaendelea kuwa ya kwetu na tutailinda kama ya kwetu kwa miaka mingine mingi zaidi. Itikieni amina. Watu wakaitikia amen. 2014, 2014. Tunazungumzia miaka 10 iliyopita. Kuanzia pale, kuanzia alipotamka vile, akasema manyang'au walikuwa na mpango wa kukigawa Urusi. Walikuwa na mpango wa kukigawa Urusi kama walivyofanya walivyoigawa Afrika katika vipande vipande 884, 885 waligawa katika vipande vipande. Sasa imekuwa ni tofauti. Sasa Urusi ndo anagawa Ukraine. Urusi sasa ndo anagawa sana, anagawa mipaka ya manyang'au. Sasa hivi imekuwa ni tofauti. Tutailinda mipaka yetu kwa rasilimali zetu tulizonazo, tutalinda yote milele na milele. Amina. Basi wakaitikia amina. Kilichobaki ni utekelezaji pale nchini Ukraine. Kilichobaki ni utekelezaji pale nchini Ukraine. Acha basi manyang'au wamalizane. Aliyemshauri Zelensky aingie vitani na Vladimir Putin alisahau kugugu kwanza. Kujua kabla hujaingia vitani na Vladimir Putin unatakiwa ukagugo kwanza, ugugo historia, upate figures, upate data kamili kwamba mtu unayekwenda kuingia naye vitani ni mtu wa namna gani, kwa sababu upate figures. You must understand your enemy. And you must never, you must not underestimate your enemy ever. Usije ukamdharau adui yako, lazima muelewe vizuri ni mtu wa namna gani, watu wenye roho za namna gani. Urusi hawana roho fupi, wana roho ndefu. Urusi hawajawahi kuwa na roho fupi, wana roho ndefu. Wabishi, wagumu duniani pekee waliobakia, ndio wagumu pekee waliobakia duniani. Kwingine kote huku mna mbwela mbwela huku kalamkwanda, huku kote kwingine huku ni kalamkwanda kalamkwanda, mna mbwela mbwela, lakini mtu aliyebakia mgumu. Wagumu wanadumu. Sasa kuna msemaji mmoja wa Marekani, yule dada anaitwa nani sijui nani sijui, mnamfahamu nyewe wenyewe. Labda ngoja nimwangalie hapa kidogo. Anaitwa nani dada? Amesema kwamba alisema kwamba Urusi asije akarogwa kuanzisha vita vya muda mrefu na Marekani. Dada ameongea vizuri huyu, asema Urusi asije akarogwa kuanzisha vita vya muda mrefu na Marekani. Ngoja nimwangalie hapa ni nani huyu dada na alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu vita vya muda mrefu ndio vita ambavyo Urusi anapenda. Yaani vita vya muda mrefu ndio vita ambavyo Vladimir Putin anapenda, kwa sababu wamewahi kuingia vitani miaka karibia 21 wako vitani. Urusi na Mongolians miaka karibia 10. Kipindi cha Peter the Great miaka hiyo mambo bado ilikuwa ni ya moto, unaweka jiwe unaweka chuma, lakini mwisho wa siku bado ni cheche. Hali ilikuwa ni mbaya mpaka leo hii wazungu wenyewe wameisha mikono juu, hawaamini macho yao. Uchumi umeyumba, maisha magumu kwa kila mwanadamu, wamevurugana, viongozi kujiuzuru. Nani aliwaambia mumchokoze Vladimir Putin? Nani? Kama Rais Putin anadhani kwamba anaweza haki ya Mungu, watu na matamko hayo sasa. Matamko ya ndugu zenu hayo. Anasema kama Rais Putin anadhani kwamba anaweza kushindana na Marekani kwa muda mrefu, anajidanganya. Amezungumza msemaji Karine Jean Pierre, msemaji mkuu wa ikulu wa Marekani. Karine Jean Pierre, msemaji mkuu wa Marekani, amesema sana kama Urusi anafikiri anaweza kama Rais Putin anadhani kwamba anaweza kushindana na Marekani kwa muda mrefu, basi mwambieni anajidanganya. Kauli amezungumza mwanamama Karine Jean Pierre, msemaji mkuu wa ikulu ya Marekani. Sasa kumbe ni wazi kwamba Marekani yuko vitani na Urusi, na Marekani anataka kufanya hivi vita viendelee kwa muda mrefu zaidi. Anawezaje? 70% hawataki vita viendelee. 70% wa Marekani hawataki vita. 70 hawataki vita.
Na Mark Kevin aliyekuwa spika wa bunge la Marekani amevuliwa uspika huo, amefukuzwa, ama yuko mbioni, amefukuzwa uspika huo kwa sababu tu ya kushirikiana na shetani Joe Biden katika kuidhinisha msaada kwenda Ukraine. Yaani pesa za walipa kodi zimeenda Ukraine nyingi mno. Pesa za walipa kodi wa Marekani zimeenda Ukraine nyingi mno, lakini Mark Kevin ambaye alikuwa ni spika wa bunge la Marekani amekuwa ndio spika wa kwanza tangu bunge hilo lianzishwe kuondolewa na wabunge wenzake kwa kwenda tofauti na baadhi ya mambo. Na Marekani wenyewe hawapendi vita. Marekani wenyewe hawapendi vita. Lakini wale wa juu sasa, wale wa viongozi wa juu, lakini raia hawapendi vita. Ukraine anapewa tu, anapewa tu, anapewa tu, anapewa tu, miaka yote anapewa hela, pesa nyingi zinaingia pale. Lakini hii kauli ya Karine Jean Pierre ya kwamba eti kama Putin anafikia anaweza akashindana na Marekani kwa vita vya muda mrefu, anajidanganya yeye. Yeye Marekani ndio ambaye anajidanganya, sababu mpaka sasa hivi ameshafeli. Dunia nzima inajua Marekani ameshafeli vita, hakuna ambaye ajui, labda mpuuzi, labda wapuuzi puuzi ndio wanasema kwamba, lakini mpaka sasa dunia nzima inafahamu kwamba Marekani ameshafeli vita. Sasa aende mwenyewe, aende mwenyewe. Sasa wale vijana wa mpekeche mpekeche, wazee wa kazi kazi sio mandazi, wakomesha adabu waliowafundisha wazungu vita. Nazungumzia Wagner, watoto wa mzee Prigozhin. Unaambiwa sasa taarifa sio hizi taarifa hazina uhakika, lakini ndio zimesambaa na zimetangazwa na The Independent na blog na tovuti tofauti tofauti kwamba mtoto wa Prigozhin, Pavel Prigozhin, ana miaka 25, 26, 27 hivi. Pavel Prigozhin unaambiwa yuko fronti huko Bakhmut. Wanajeshi zaidi ya 20,000 wa Wagner, zaidi ya 20,000 wa Wagner wameshatia timu mashariki mwa Bakhmut na wameshapiga, wameshachukua kijiji ambacho Ukraine alidai amekikomboa. Kijiji ambacho Ukraine alidai amekikomboa Bakhmut, Wagner 20,000 wameshatia timu kule, wameshapiga na kijiji wameshakikomboa. Unaambiwa mtoto wa Prigozhin, Pavel Prigozhin, ndo anaongoza kikosi hatari zaidi cha Wagner, kikosi hatari zaidi cha Wagner, mtoto wa Prigozhin. Dawa ya moto basi ni moto. Taarifa ndo hizo kwamba mtoto wa Prigozhin yuko vitani. Sio kwamba anaongoza Wagner yote, ila anaongoza baadhi ya kamandi, lakini yupo vitani, yuko fronti. Taarifa ambazo zimetolewa kwamba yupo fronti anapambania kombe bado. Mtoto wa nyoka basi ni nyokolo, sio nyoka. Taarifa ni hizo ndugu zangu wangwana. Taarifa ni hizo. Kimbembe ngulumbembe wanaisoma namba kwa Kirumi, wanaisoma namba kwa Kirumi. Nani alimwambia Zelensky aingie vitani na Urusi? Ni nani alimdanganya Zelensky? Urusi ni habari nyingine. Urusi wana moyo mrefu zaidi, ni watu wabishi duniani waliobakia. Nani alimdanganya Zelensky? Sasa imekula kwao,